Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Baraza la Manispaa Mjini limewataka wananchi wa wadi ya Kwaalinatu kutoa kero na changamoto zinazowakumba katika wadi hiyo juu ya suala zima la usafi wa mazingira ya mji wao. Akizungumza afisa wa afya na mazingira Baraza la Manispaa Mjini, Ndugu Hussein, amesema kuwa kuna baadhi ya mambo Baraza la Manispaa yanatekeleza ili kuhakikisha suala la usafi katika shehia zote linatekelezwa, na kusema kuwa kuna baadhi ya vikundi vimepewa mamlaka katika kutekeleza suala zima la usafi ili kuweza kuweka mazingira sawa katika mji wa Zanzibar.
Baraza la Manispaa kuna baadhi ya mambo ambayo ni mingi kidogo tunayatekeleza ili kuhakikisha hili swala la usafi katika shehia zetu linatekelezeka, na imani yangu kubwa kwa shehia hii ya Matarumbeta, Kidongo Chekundu pamoja na Kwaalinatu, basi ipo vizuri kuliko shehia nyingine ambazo ziko ndani. Kwa hili naomba tujipongeze kidogo. Lakini kupitia Baraza la Manispaa tuna vikundi hivi vidogo vidogo ambavyo tumevipa mamlaka ya kutekeleza swala zima la usafi katika shehia zetu.
Naye diwani wa Kwaalinatu Mheshimiwa Ahmad amewataka wananchi kujua kwamba usafi ni jambo la watu wote, kwani kuweka mazingira sawa itapelekea kujikinga na maradhi ya mlipuko, ukizingatia hiki ni kipindi cha mvua, na kuwataka wananchi kuweza kushajihishana kwa kila shehia juu ya suala la usafi na mazingira kama Rais anavyotaka tuweke mji safi na salama.
Sasa mimi nikuombeni tu kupitia mkutano huu iwe leo ni sababu ya kuweza kufunguka tatizo ni nini, kwa sababu sisi kama madiwani tulipewa jukumu la kuweza kuviunda hivi vikundi na tulikuja tukashajihishana kwa kila shehia, na nafikiria shehia zote zimeweza kufanya hilo jambo. Kuna maeneo mengine yanaendelea, lakini maeneo mengine yameweza kusimama. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo hayo. Lengo la kuweza kukutana hapa ni kuweza kuzizungumza hizo changamoto ili wenzetu waweze kuzisikia, ikiwezekana tuweze kuzitafutia ufumbuzi. Sasa hivi tunakwenda kwenye kipindi cha mvua ambacho maeneo yetu tunayaona. Kila sehemu unayopita unahisi kuna madimbwi ya maji kwenye mitaro mingine, kwa sababu tukiweza kutupa taka ovyo inaweza kusababisha hata kuna maeneo yetu ya wayani ambayo sio rafiki sana kwa mvua. Maana yake tunachotakiwa sisi kama wananchi, kila mmoja kwa jukumu lake aweze kusafisha nyumba yake kuanzia kona ya kwanza mpaka kona ya nne. Na nafikiria nyumba zote zinaonekana zina engo nne. Iwe sababu ya leo baada ya kumalizika mkutano huu, kila mtu kesho aanze kuamka asubuhi mapema, aitizame nyumba yake kwa kona zote nne. Kama iko safi aendeleze usafi, na kama jirani yake akihisi nyumba haiko safi, basi yeye anapaswa kumshajihisha, ili lengo kuweza kuhakikisha mvua zikianza kunyesha nyumba zetu zote ziwe safi na maeneo yetu yote yawe safi, kwa ajili ya kuweza kuepusha hata yale maradhi ya mlipuko ambayo yanaweza kutokezea kwa sababu ya uchafu ambao tuko nao katika maeneo yetu.
Kwa upande wao wananchi wa wadi ya Kwaalinatu wametoa kwa baadhi ya changamoto zinazowakabili katika wadi yao, na walikuwa na haya ya kusema juu ya suala zima la mazingira katika shehia yao.
Lakini suala jingine, hawa wananchi ambao hawana makaro tusifanye ndo vitega uchumi. Manispaa imekuwa vitega uchumi kwa wananchi waliokuwa hawana karo. Hapana, sisi kwa madiwani kwa tuna mfuko maalum kuangalia wananchi ambao uwezo wao mdogo. Unamjia mwananchi hana karo, kama mimi sina karo kweli baba, lakini hali yangu hii. Kwa hivyo sheha na diwani ni wajibu wao kuchukua jukumu lile kupeleka manispaa kuletewa angalau mfuko mtatu wa saruji na gari za mawe. Hapo hapo kushajihisha kama sheha na wananchi wake kumsaidia yule mwananchi wetu.
Ili naye awe ni miongoni mwa kama sisi wenye karo zetu.
Kwa mfano wafanyabiashara manispaa mnakuwa mnachukua mapato kwa wafanyabiashara, na hili mmetunga sheria, lakini unakwenda kuchukua pesa hana ile kitu ambacho kinaitwa dustbin au anaitwa sehemu ya kuwekea takataka, na ndio utaratibu ulivyo. Maana akasema sheria zina mapungufu, kwa sababu unaichukua pesa yake lakini humwezeshi kitu ambacho kitachomfanya yeye awe na lindo na ile uchafu wenyewe usipotee. Unawekwa maboksi, wengine utakuta. Mimi siku moja nilipambana nao hapo juu hapo, wanachukua hela, nikamwambia jamani, hamuoni kama hii mnafanya dhulma? Kwa sababu hamkumwekea yule bwana la kutilia taka yule, wewe unachukua pesa tu. Halafu isitoshe mnapowasumbua, maana mmetuambia tuseme ukweli, gari linakaa kwa huku, tuleteni taka, tuleteni taka. Sasa hii ndio namna gani? Na leo kweli kwamba nimeona mwenyewe nimeshuhudia, na kuna mama mmoja kama yuko hapa mna manispaa akasema baba anasema kweli nini. Lakini jingine, hebu tutizame mandhari hapa ya na hii baja hapa tulipokaa. Ina mandhari ya green nzuri. Sasa haya ni mambo ambayo ni moja katika kujenga afya, kwa sababu tunapata hewa nzuri sana hapa. Kwa mfano, naona vijana wametengeneza bustani ile pale. Ni bustani ile pale, mimi nilitegemea manispaa watakuja kuunga mkono kuwatengenezea angalau vibaraza ili kuonesha sehemu ambayo ina nadhifu nzuri sana. Sasa hapo kesho takaa atapewa mtu afanye jambo jingine, mimi nitalia sana, kwa sababu tazameni open space ilipong'ara hiyo, sio bado ilivyokuwa sasa hivi. Wakati ule
Tuimarishe nchi yetu kwa umoja wetu. Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.